Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na watoto wake bwana D Dylan pamoja na Fantasy, akiwa na enjoy kweli kweli, akiwa aya inaitwa ni Aya Sofia Villa, akiwa na watoto wake wana enjoy maisha. Ndo haya haya bwana, single mama huyo. Anapambana mwenyewe kuhakikisha kwamba watoto wake wanapata furaha na hawajutii kwamba bwana kwa nini baba zetu hawapo na sisi na nini. Kwa wanajitahidi kweli kweli kuhakikisha kwamba anawapatia furaha kwa kile kitu ambacho anakiona yeye anakiweza kiko ndani ya uwezo wake. Nilikuwa napiga story na single mama mmoja hivi akasema kwamba kitu kimoja ambacho yeye anakizingatia sana ni kuhakikisha kwamba baba yake, yani mtoto wake hamuulizi, yani anahakikisha kwamba mtoto wake hamuulizi baba yuko wapi, kwa sababu anadai kwamba ukiona mtoto amefikia hiyo hatua, wewe kama single mama anauliza baba yuko wapi, maana yake jua kuna mapungufu mengi sana ambayo kwako anayaona yapo, na huenda angelikuwepo baba yake angekusaidia kuyatatua. Kwa hiyo hakikisha kwamba mtoto wako kama single mama, hakikisha mtoto wako haulizi baba yuko wapi. Yani every day anafurahia na anaona wewe ndo kila kitu kwake, wewe ndo baba, wewe ndo mama yake. Haulizi yani baba yuko wapi. Lakini utakapoona mtoto anakuulizia baba yuko wapi, maana yake jua kuna vitu ambavyo haviko sawa. Na nadhani kwamba angekuwepo baba yake angesaidia. Sasa bwana, kuna video hapa ambazo Hamisa Mobetto bwana akaweza kuziposta akiwa na watoto wake wakiwa na enjoy weekend yao na nini, unajua zile akiwa hapo Aya Sofia Villa, nadhani ilikuwa ni siku ya juzi na jana. So nadhani tuangalie, alafu tutakusogezea hapa maoni ya watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, akaja tu akasema kwamba our weekend getaway was fun. Anasema thank you to Aya Sofia Villa, mimi na watoto wangu tulienjoy sana ise so far. And anasema kwamba for sure tutarudi tena baby fans pamoja na D Dylan. Haya, huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba kwa hiyo mkaamua muachishe na Twiga dada Hamisa. Yakaja akasema Dylan was tall boy, kwamba Dylan the tall boy, I love fantasy dress, she is smart. Yakaja akasema kwamba nimechora picha yako mrembo, please check out my page. Yakaja akasema beautiful family, kwa sababu kwamba kwani likizo ya Disemba bado haijafika. Kwani likizo ya Disemba bado haijafika. Huyu akaja akasema awote, kwa sababu kwamba Duli wa kwanza. Yakaja akasema Duli atakuwa handsome sana, kwa sababu kwamba ndo mvae sare na Twiga sijapenda. Huyu akaja akasema so lovely, kwa sababu kwamba peace ya G, kwa sababu kwamba furaha yako hiyo, kwa sababu kwamba mbona kama amenoga sana hivi. Huyu akaja akasema kwamba unichukue na mimi please Hamisa, nitakutumia namba yangu, kwa sababu kwamba dope outfit. Yakaja akasema ama kweli Majizo na Diamond Platnumz ni ndugu, akaweka emoji ya kucheka na love kwamba Diamond na Majizo ni ndugu kwa sababu amezaa na mwanamke mmoja. Yakaja akasema amazing mom, kwa sababu kwamba nice cup, kwamba nice place in the world is Aya Sofia Villa, kwa sababu kwamba beautiful mashallah, kwa sababu kwamba brand yako ni matata mpaka nguo kufanana na Twiga. Yakaja akasema we dada ni mzuri se, kwa sababu kwamba nakupenda Mobetto. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwalimu wa mathe. Yakaja akasema Mobetto mashallah my beautiful. Mwingine pia akaja akasema mashallah hadi raha ise.
Kwa sababu kwamba raha sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba kigauni kimekupendeza sana mami. Pia akaja akasema afadhali nimemwona Dylan. Mwingine pia akaja akasema nawatakieni kwa sababu kwamba karibuni. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba haya angetoaga kuzaa sometimes raha ise. Anasema kwamba ujitambue, ukubali maisha yaendelee. Okay, so huyu hapa anasema kwamba vipi kama Hamisa Mobetto angetoaga mimba, alikuwa anamaanisha hivyo, lakini tu ameandika tu kwa kifupi kwamba haya angetoaga. Anasema kuzaa sometimes ni raha ise, alafu ujitambue, ukubali maisha yaendelee. Kwa sababu kwamba mashallah bless you with a good kwamba mashallah, okay, sio mashallah, hii ni may Allah bless you with a good health and long life Zuti. Anasema you are so beautiful, strong, amazing mother. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu azidi kukubariki wewe pamoja na watoto wako. Yakaja mwingine pia akaja akasema mama na watoto wake, mashallah, nawapenda kweli kweli. Kwa sababu kwamba tulioangalia hii video zaidi ya mara tatu, naomba tujuane please. Yakaja akasema sometimes your loved ones, your mentors, your counselor, pastors na wale wote ambao walikuwa na kutake care about you, baada ya kupotea katika ulimwengu huu, aisee, unabaki na huzuni sana. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ametisha, sio kwa mechisho huo, mechisho wa mechi. Kwa sababu kwamba so cute ese. Kwa sababu kwamba hivi Hamisa unakumbuka washikaji zako wa O level kweli? So hapa naona yeye mwenyewe ni mmoja wapo, so anamuuliza kama kweli anakumbuka washikaji zake wa O level. Lakini ndio hivyo bwana, ukisha kuwa star kidogo mambo yanakuwa ni mengi. Mtu anakuwa busy kutafuta hela. Kwa hiyo mambo ya kuanza kukumbuka marafiki wa O level inakuwa ni shida kidogo. Kwa sababu kwamba Dylan ni handsome bwana, hongera dada. Kwa sababu kwamba dada siku hizi umekuwa na level nyingine kabisa, umetulia, no scandal, busy na kupiga kazi tu. Kwa sababu kwamba Hamisa wangu, Hamisa wetu, we love you so much. Mwingine pia akaja akasema wow, nice family. Kwa sababu kwamba yani mama anajiweza, baba zao ndio usiseme, why usienjoy maisha? Kupanga ni kuchagua. Haya.